Habari za muda huu wa Tanzania wenzangu. Kwa jina naitwa Sofia Athumani, jina maarufu naitwa Rich Mama au Mama Salamu. Mimi changamoto ninazozipata kwenye kazi yangu ya sanaa kwa kweli ni changamoto za kawaida niseme. Mwanzo hizi movie zingine nimecheza hazikunipa shida. Nimepata shida kwenye Mama Salamu sana. Mwanzo nilikuwa nasalimiwa na mimi nafurahia kusalimiwa.
Sababu ya kuniambia niwahi.
Unisalimie kisha mimi niende nyumba nyingine.
Kwa hiyo kuniwaisha ilikuwa nije nikusalimie tu.
Ndiyo, ni salamu tu.
Haya, shikamoo.
Marahaba.
Naona unipotezea muda.
Nilichofuata kwako ni salamu tu. Nimekuja unisalimie basi.
Kwa hiyo umefuata salamu.
Ndiyo, nimepata salamu.
Shikamoo.
Marahaba, kijana mzuri.
Yaani unanichelewesha kazi, unafuata tu salamu.
Na nashukuru, kwa heri.
Yaani ukiona ng'ombe hana pembe, sidhani punda. Punda tabaki punda, ng'ombe tabaki ng'ombe. Kwenda huko, kwenda kabisa. Na ukirudi tena, takugeuza jenzi ya simba.
Lakini mara ya mwisho ilikuja kunipa changamoto nilipoanza kukimbizwa na kichaa.
Kutwa nyumbani kwa watu wanafata salamu tu, salamu tu. Kutwa nyumbani kwa watu wanafata salamu tu, salamu tu.
Miguu ilikuwa inaniuma, sikupata nguvu kabisa. Yaani nilikuwa nakimbia,
Mama salamu huyu, mama salamu huyu.
watoto mtaani wananishangilia, oh. Sasa mimi mtu mzima ninapokimbia barabarani, watoto wananikimbiza. Ilikuwa inanipa changamoto sana.
Mama salamu huyu, mama salamu huyu. Yeah, anapenda shikamo, shikamo, shikamo.
Kusema ukweli, changamoto ambayo niliipata pale nilipofungwa kamba, naanza kuburuzwa kama mbuzi kule kwenye kokoto. Miguu ile ilikuwa inaniuma. Pale nilipoenda kuchimbia kile chungu, nikafungwa kamba shingoni kama mbuzi. Nikaanza kuburuzwa, kupelekwa kwa mizimu. Nilikuwa natamani sijui ni tamani hata nianguke, maana huku magoti yalikuwa yananiuma, nikikanyaga mawe hivi na magoti. Natamani ni sijui nilale, sijui nifanyeje. Nikapelekwa kwa mizimu. Kupelekwa kwenye mizimu, huyo mzimu wenyewe ni mtoto wangu. Yaani anaponiburuza hivi ananipeleka huko ndani kwa wakubwa wake huko ndani. Yaani mimi nikatamani hata nimwambie mtoto wangu, wewe huna adabu wewe. Lakini kwa sababu ni kazi ambayo naipenda, na yani mimi naipenda sana kwa kweli. Kwenye mwili wangu ukichanja hivi kila sehemu ni sanaa. Lakini pia watu walikuwa wananizomea mtaani, oh mama mtu mzima anafanya kazi gani hii ya kudhalilishana sijui nini. Halafu miguu ilishaanza kuuma pale nilipoanza kukimbizwa na kichaa. Sasa ukija kuchanganya na hapo kupiga magoti, yani niliumia miguu wiki nzima sikutoka. Ila watu walinibeza sana, wakasema kazi gani hiyo, mtu unaburuzwa mtu mzima, hauoni aibu sijui nini. Lakini mimi naipenda sana, niliendelea nayo mpaka nikamaliza kushuti. Yaani mimi sikujali lolote kwa sababu najua ni sanaa, ni kama kazi zingine. Kwa mfano umeambiwa ukafanya kazi ya kuzoa taka mjini. Si unafanya tu kwa sababu unaipenda na unataka kufanya kazi. Baada ya movie kutoka tukaenda kuzindua. Movie ilikuwa nzuri, ilikuwa nzuri sana. Kwa hiyo mimi kwa kweli sanaa naipenda na naweza nikafanya kitu chochote kwa sababu ya sanaa. Sema ukweli, mimi familia yangu kwenye sanaa kwanza wenyewe huwa hawapendi. Ila mimi kwa sababu mimi napenda ndio maana huwa najitoa. Lakini familia yangu mimi walichukia sana. Wakani, mama, kwa nini unafanya hii sanaa? Sisi hatutaki kuona unavyoteseka hivi, ndio kazi gani hiyo? Hiyo ungeachia watoto.
Lakini mimi kwa sababu napenda sanaa nikasema lazima nitimize ndoto zangu. Ila wakaanza kunizomea, mama hebu ona mpaka viatu vinaisha. Ndio maana unasema miguu inauma kwa sababu ya unakimbizwa huko, mara unapiga magoti kwenye mawe, ndio maana viatu vinaisha kwa sababu ya sanaa yako hiyo. Lakini mimi nimesema hivi mpaka nione mwisho wake. Hii ni sanaa, ni kazi kama kazi zingine. Tena ilipofika siku ya uzinduzi, niliwakokota wote, twendeni mkaone sasa mimi nilivyokuwa nateseka kwenye mawe, muone. Walivyoenda ukumbini, walifurahi, walicheka, walitabasamu, wakasema kumbe ni kazi nzuri. Maana pale wanapoona mtu anapoteseka sio sawa na wanavyoziona ilivyoeditiwa. Kwa hiyo wakawaipenda, wakasema basi hamna shida, endelea. Wakawa wameniruhusu sasa nifanye kwa uhuru. Sasa imeniwekea jina umaarufu. Sasa hivi mimi nikitoka hapa nikifika mjini, Mama Salamu shikamoo, shikamoo Mama Salamu, yani kila mtu iwe mkubwa iwe mdogo, mimi Mama Salamu shikamoo. Mpaka saa zingine naona sasa kero, nataka hata nijifiche. Yani mtaani hapa nikiamka fungua geti tu, Mama Salamu shikamoo, Mama Salamu, watoto wadogo wadogo hivi. Kwa hiyo mimi kwa kweli sanaa naipenda na naweza nikafanya kitu chochote kwa sababu ya sanaa. Mimi kwa kweli nawaomba waendelee kutusapoti kwenye akaunti yetu ya YouTube, maana Mama Salamu pamoja na zingine ambazo zinakuja ni kazi kama kazi zingine, wasikate tamaa kutusapoti. Na pia tunawakaribisha kwenye kundi letu la Singidani Movie Star, tuendelee kufanya wote kazi kwa pamoja. Nawapenda sana washabiki wetu, na msikate tamaa kutuangalia kwenye akaunti yetu ya YouTube.